Jambo mpenzi mtazamaji wa runinga ya Sayare, ni wakati mwingine tena ambapo tunaungana kwenye kipindi Jukwaa la Gumzo. Hiki ni kipindi ambacho kinakupatia fursa ya kuweza kufahamu ni yapi ambayo yanajiri kitaifa na pia kimataifa. Ni mahala ambapo unaweza ukapata ujumbe wote ambao unajiri katika serikali kuu, serikali ya kaunti, na pia wakati kama huu tukiwa tunaangazia tu mchakato mzima wa BBI, pia ni wakati mzuri tutakuwa tunapata fursa ya kuwa na viongozi wale ambao wanaweza wakatueleza ni kipi ambacho kimesheheni pale ndani. Pia kumbuka kwamba mwaka 2022 kutakuwa pia na uchaguzi ambao utakuwa unaandaliwa. Pia ni fursa ya kuweza kukupatia wewe ambaye uko pale, wewe ni kiongozi, una nia ya kuweza kuwania nafasi yote ya uongozi, kuweza kuja na kuzungumza na wale ambao ni wafuasi, wale ambao ni wananchi wa eneo ambalo unataka kuweza kutafuta nafasi hiyo. Pia ni mahala ambapo kama uko na biashara ungependa kuweza kuzungumza kuhusiana na biashara yako, pia kwenye Jukwaa la Gumzo ni mahala ambapo unaweza ukafanya hivyo. Kwa hivyo kama uko pale ungependa kuweza kuhusika katika swala lolote ambalo nimeweza kutaja pale, unaweza ukawasiliana nasi. Siku ya leo pia nipo na mgeni studioni ambaye atakuwa anazungumza nasi kwa kipana na kirefu kuhusiana tu na masuala tofauti. Je, ni nani na ameondokea wapi na labda ni kipi ambacho tunataka tuweze kuangazia siku ya leo. Nipo naye mgeni studioni, wacha nisije nikaandikia mate na wino upo. Kwa hivyo wacha niweze kumpatia fursa ajitambulishe yeye ni nani na anaondokea wapi. Kisha baada ya pale tutakuwa tunazamia mjadala wetu wa siku ya leo. Karibu sana kwenye studio zetu.
Asante sana, asante sana. Kwanza jina langu ni Jonathan Kimeli Bii. Na jina la familia naitwa Chelile. Natoka Soi, mkaaji wa Uasin Gishu hii, mahali naitwa Kabenes. Mimi ni wale watu wanaitwa opinion leaders ya county.
Asante.
Nimefurahi kuja hapa leo Sayare, tuseme sana pamoja.
Okay. Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, amesema anakwenda kwa jina Jonathan Bii, yupo studioni. Tutakuwa nazungumza mengi na zaidi, labda tu kwa kuanza tu, manake hatuwezi tukasahau janga la corona lilikuja likaathiri mambo mengi. Labda wewe kibinafsi kama Jonathan na wale ambao umeweza kutangamana nao, uliathirika vipi na janga hili la corona?
Janga la corona ilileta shida Kenya mzima. Kwanza kuwa na watoto nyumbani miezi karibu 8. Hatujawahi kukaa na watoto kama wazazi kwa muda mrefu kama huo. Na pia kando na hiyo ni wenye waliathirika, wenye walikufa kwa sababu ya janga hili. Biashara zote zilianguka. Ukienda towns kubwa kubwa, most of the supermarkets zimefungwa kwa sababu hakuna wateja, hakuna pesa ya kukuja. Hata serikali pia waliathirika, ingawa tunajua kwamba walikuwa na pesa ya kusaidia wenye wameathirika, lakini kwa sababu ya ufisadi tukaambiwa hizo pesa hazikufika. Saa hizi tunapoongea watoto wetu wamerudi shule. Na tulitarajia serikali watafanya zaidi ya vile tunaona, kuhakikisha kila mtoto ako na barakoa, kuna ulinzi mzuri ya kuchunga afya. Na kwa ukweli generally watu waliathirika. Hata nyinyi hapa najua hata pesa ilienda chini kidogo, pasta fungu la 10 hakuna, na shida ni mingi sana.
Kweli.
Yeah, lakini kwa hayo yote tunaona serikali wajili walijaribu sana kuhamasisha watu how bad this thing is, na hata serikali ya kaunti ya Uasin Gishu ndio tukajua mambo ya social distancing, kufunga barakoa na vitu kama hiyo, tukajichunga, hatukuathirika sana vile kama sehemu zingine ya dunia.
Okay. Okay.
Yeah.
Umezungumzia swala kwamba kwa mara ya kwanza wazazi walikaa na watoto kwa miezi zaidi ya miezi 8 hivi, na tunaangalia visa ambavyo vinaendelea kujiri. Labda tukimalizia tu kuhusiana na swala hilo, unahisi kwamba kama wazazi walichangia tabia ambazo tunaziona kwa wanafunzi, ikizingatiwa walikuwa nao kwa muda mrefu? Je, pia wao wanaweza kuwa walichangia? Ni wazazi wameshindwa kuzungumza na watoto? Wewe pia kama mzazi unaweza ukasema vipi kuhusiana na swala hilo?
Ukweli ni kwamba sisi wote tumeundwa kufanya kazi kwa kama timu, kwamba kuna sehemu ya mwalimu, kuna sehemu ya mzazi, Kuna sehemu ya community, kuna sehemu ya kanisa. Hakuna mwenye ahusiki kujenga huyu mtoto.
Kweli.
Na kibinadamu ni kila mtu alijiingiza kwa kitu hajawahi kuona. So mzazi kawaida ni aongeleshe watoto wake, ampatie kazi ya kufanya, lakini kuna pressure inatoka kwa mtoto mdogo na sana sana tabia ingine, sasa watoto saizi wako kwa ma internet, si kama wewe mwenye unashika jembe na kulima. So wazazi mara ingine kidogo walishindwa kuchunga watoto, na sio kwa sababu mzazi ni mbaya, kwa sababu pia mtoto anapitia kitu yenye hajawahi kupitia. Unajua maisha imekuwa program, unajua miezi 3 shule, mwezi mmoja nyumbani, kitu kama hicho. Na kuna wakati tuliona, wakati corona ilikuja Nairobi, tuliona mzazi mmoja na mfanyikazi kubwa sio ya United Nations Red Cross, wakaweka watoto kwa gari ya ambulance. Eh? Watoto wameenda kulewa kutokea huko. Kuna mahali wazazi wanachangia, unaona. So yangu ni kusema kwamba kwa watoto wetu ambao wako shuleni sasa, tukaribie watoto. Naona serikali wanasema they want to kuleta kitu inaitwa school managers. Hiyo kitu itaharibu shule because tuko na principal ambaye ni mwalimu. Walimu wamekuwa trained kudeal na watoto na psychology ya watoto. So ukileta school manager aongoze shule, italeta conflict of interest. So kama wazazi tunasema tunatakia watoto wetu kila la heri na tungependa sana kuchangia sana sana, badala ya kuleta school manager waongeze chaplains kwa mashule, kwa sababu hao wana deal na swala ya kiroho na pia wako na psychology, wanaweza fanya counseling na pia wanaweza kusaidia watoto kwa njia ya kujua kukaa. Kwa hivyo sitakubaliana sana na serikali kusema tuweke school managers. Nakubaliana tupatie empowerment walimu, alafu tu enroll, I mean, kuongeza ma chaplains kwa mashule. Most of our schools zinakuwa sponsored na makanisa. Kuna school unasikia sponsored by Catholic, sponsored by AIC, sponsored by ACK, SDA, something like that. Tukuwe na watu ambao nidhamu yao na swala yao ya kiroho imechungwa vizuri. Yes.
Labda kwa swala la kuweza kuondoa boarding schools, kwamba kila mmoja, shule zote ziwe day school, inaweza ikasaidia?
Si mbona tulianzisha boarding school kwanza? Sababu kubwa ni kwamba mtu aende kando, mtoto aende kando pale, apate nafasi kubwa ya kusoma, akae na watoto wengine kutoka sehemu nyingine. For example, national school, unaenda kama Moi Girls Eldoret hapa, enda hapo uone kuna kila mtu kutoka Kenya. Kuna Samburu hapa, kuna Kikuyu, kuna Mkalenjin, kuna Turkana, kuna Jaluo, kuna Waluhya. Hao watu wote watoto wakikuwa pamoja, tuna foster kitu inaitwa the real Kenya na patriotism. So ingesaidia kujua culture ya watu wengine wanakaa namna gani. Now kuona vile maneno yanaenda saa hizi, wazazi wengi sasa, ukiona elimu imekuwa gharama, na wakati Matiang'i alikuja na kurestructure hii maneno, mpaka hata tumejua mashule mengine kama Moi Girls, mtoto akiingia huko anasimamisha A, na akiingia huko na apate D na ni Moi Girls, utashinda kuna shida, si aende shule yenye iko karibu nyumbani hapa, si D iko karibu hapa kama ni D. But hiyo sio real thing. The real thing ni kutengeneza environment ambaye inasaidia mtoto akue kielimu. Day school hakuna makosa kwa sababu curriculum yote inafanana. Hakuna syllabus ya boarders na day scholars.
Day scholars.
Hata kuna watu tulisoma nao walikuwa tulikuwa boarders, wengine walikuwa day scholars, wale wa day scholars wanaenda university, ya boarder anaanguka. So tunasema going forward tunaanza kurealize sasa umuhimu pia ya day schools. Tulikuwa tunasema day school ni labda ya wale hawajiwezi kwa kifedha, so serikali inawasaidia. Lakini sasa saa hizi because of corona, si unaona mtu anasema mtoto wangu akuja hapa na huwezi pinga. Kuna very good private schools Ambazo zilikuwa zinaongoza kwa enrollment. Juzi wazazi walipojua kumbe hii kitu inafanana, they are really affected, especially private schools. Wanashangaa tutaendeshaje, kwa sababu watu wanasema toa mtoto yangu waje aende shule ya reserve kule nyumbani. Yeah.
Okay. Asante mpenzi mtazamaji, tupo naye Jonathan Bii studioni. Tunajaribu tu kuzungumzia masuala ambayo yanazidi kujiri katika taifa letu, ni mengi na zaidi. Kwa hivyo tunasonga polepole, tupo na Amani, tutakuwa nazungumza naye kuhusiana na umoja wa jamii nzima, maanake sisi kama Wakenya ni Wakenya wa taifa moja, wananchi wa taifa moja. Swala la BBI tutakuwa nazungumzia. Tumeweza kuzungumzia tu swala la elimu na watoto wetu kuhakikisha kwamba tunakuwa na jamii iliyo bora. Labda tuje tu katika swala nzima la kaunti ya Uasin Gishu. Wewe ni mmoja wa wakazi wa Uasin Gishu, umetembea, umeangalia, labda ukiulizwa uweze kurank kaunti ya Uasin Gishu na kaunti zingine imefanya namna gani upande wa maendeleo na uongozi ambao umekuwepo?
Kwanza kabisa Uasin Gishu County ni mahali ya kuishi. Kama unatafuta makao Kenya, nje ya Nairobi, nje ya tauni kubwa kubwa, Eldoret, Uasin Gishu ni mahali ya kuishi, kwa sababu hapa tumetunukiwa sana na mambo yenye inatufanya tuendeshe uchumi yetu haraka sana. Nje ya Nairobi tuko na international airport. Nani kama sisi?
Kweli.
Nje ya Nairobi tuko na two public universities. Kwa hiyo hapa ni hub na kilele ama hub ya education. Ukitaka kila aina ya taaluma utapata Eldoret. Because ukienda hapo Moi University ama Eldoret University utapata, ukisikia mtu professor amesomea kitu. Kuna watu wanatoa kila aina ya taaluma na hao watu wako Uasin Gishu. Kando na hiyo, tuko na hospitali inaitwa Referral Hospital ambaye kwa matibabu, mambo ya afya, mambo ya health tunapata na tunasaidika hapa. Tuko na environment nzuri. Ni kwa wakaaji, ni kila aina ya community wako hapa Eldoret. Environment yetu ni safi. Tuko na chakula. Nani haoni mahindi Eldoret? Nani haoni unga ngano? Nani haoni maziwa? So kando na hiyo, town ya Eldoret, governor mwenye ako ndani saa hizi amejaribu sana kwa bidii yake kupanga town ikae mzuri. Mpaka sasa hii amani tunaongea juu yake, unaweza tembea Eldoret kama si corona ungetembea mpaka asubuhi. Kama hii sio inaitwa nini, curfew.
Curfew.
Kama ingekuwa curfew, unatembea mpaka asubuhi.
Kweli.
Na all we need ni kutafuta tu hii corona ikiisha, ile uongozi ingine sasa kama yangu yenye inakuja, to make sure Eldoret is a 24-hour economy. Because tuna na biashara, tuko na nini. So lakini tumejaribu. Kwa amani, unajua hapo mbele Uasin Gishu 2007, kwa ile siasa ya 2007 2008, karibu kidogo tuteleze. Lakini 2013 uliona amani yenye ilitokea baada ya kura ya 2013, sana sana masuala ya uchaguzi, watu walikaa pamoja. 2017 tumekaa hivyo. Mpaka sasa tunasema hatutakubali mtu wote mwenye anakaa Eldoret kutoka jamii yoyote ama kabila yoyote ama rangi yoyote akae na wasiwasi. Eldoret ni mahali tunataka ikuwe ni mfano ya other counties. Ya kando na maendeleo ile ya kawaida, tunataka tukae na amani yetu.
Okay.
Tuongee pamoja, tusemezane pamoja na tujenge a very good county ambaye kwa Kiingereza tunasema enviable. Mtu akiona anasikia tu baada ya shule ama baada ya nini, na retire Eldoret. Na kwa sababu ya this airport, unajua ni watu wangapi wanaishi Eldoret ambao kwao labda ni Bungoma ama Kakamega ama ni Kisumu ama wapi, kwa sababu mtu anakuja anashuka na ndege hapa hivi na anasema badala ya kuumia umia anaishi hapo Elgon View, ananunua plot hapa hivi, na hiyo tena inatuletea mali. Inatuletea mali because now tuko na ma investors, tuko na watu ambaye akili yao iko juu na inatufanya tukae vizuri. Leo tuko na sayari hapa, wangapi wako na sayari? Hakuna.
Hakuna.
Tuko na, I mean, fungua tu macho, Unaangalia kwamba Uasin Gishu is a county to live in.
Asante sana mpenzi mtazamaji, nilikuwa nasubiri wakati kama huu. Amesema kwamba katika uongozi ambao anakuja nao, uongozi gani?
Mimi tukiongea ni mwanasiasa pia na nimekuwa mwanasiasa kwa muda mrefu. Watu wengi wanafikiria kama umechaguliwa kushika kiti hivi, sasa wewe ndio mwanasiasa. Hata kama bado, kama unawania, unatafuta. Mambo yote ambayo unaongea ni mambo ya siasa ya kubadilisha maneno. Na matazamio yangu, Mungu akipenda, ni hiyo kiti ya ugavana ambayo itakuwa vacant 2022, baada ya mwezi wa 8, hakuna mtu hapo sasa. Nitapigania hiyo kiti. Na huwezi pigania kiti kwa sababu ni kiti.
Kweli.
Lazima iko na sababu mingi ambayo tunaita manifesto. Ni nini inakuleta hapa? Unataka kufanya nini yenye mwingine hajafanya?
Kweli.
So nimeongea juu ya swala ya Eldoret. Imebaki kidogo tu Eldoret ikuwe city. Kidogo tu, inahitaji some effort. A few things kutengenezwa hapo. Tukuwe na stadium hapo ya maana. Tukuwe na mpango kamili ya urbanization, tupange vizuri, ndio sisi tu qualify. Tufike hiyo kiwango ya city. Na unajua tukikuwa na kitu kama hiyo level ya city, unajua watu wengi watafikiwa kupata maji, mabarabara, infrastructure itaundwa. Unaona siku hizi lami inaenda mpaka inakosa mahali pa kwenda. So ni kwa sababu ya uongozi. Kwa sababu ya uongozi. Na hapo tutapata ajira kwa watu yetu, biashara itanawiri, nini, kila kitu itaendelea vizuri. So Mungu akipenda 2022, kati ya wale wengi ambao wanaomba, ni mimi ni mmoja. Na kuna mambo mengi tunaangazia. Kaunti ya Uasin Gishu inajulikana sana kwa ukulima. Na si ukulima, ni ukulima ya mahindi na mambo ya maziwa. Hatujawahi kwa hii kaunti kukuwa na mila yetu ya kupackage mahindi yetu. Kuna value, what you call value addition. Kuna value kwa mahindi ambayo imeshagwa na kuwekwa kwa hiyo karatasi. Inaitwa packaging ama value addition. Na kuenda kuuza. Kuna bei ya juu kwa unga kuliko mahindi ya gorogoro. Unajua gorogoro? Gorogoro ni kipimo ingine ya kuweka mahindi.
Ndio, naifahamu.
Yeah, so it is, kuna market kubwa na pesa mingi tukishaga mahindi yetu. Okay. Mimi natarajia hapo mbele, tukienda mbele, tushage mahindi ya mkulima. Mkulima wa Uasin Gishu ameumia kuumia. Kwa sababu anatoka tu kwa shamba na mahindi yake ndio hiyo kwa lori, hujui inaenda wapi.
Kweli.
Ndio unasikia kuna Mombasa Millers, Mombasa Millers, Mombasa na Uasin Gishu ni wapi ni wapi? So
alafu inarudi inakuwa kwamba tunanunua pesa mingi.
Inashagwa mahali pengine, inarudi hapa inauzwa bei kali. So naomba Mungu akinipatia nafasi hiyo, tuangalie suala ya kushaga mahindi yetu. Gavana Mandago amekazana, there is a milling plant inatengenezwa hapa Kabenes inaitwa Moi Soy. Na bado haijakuwa tayari. Lakini najua ikifika mwakani hiyo inakuja hiyo, nikifika hapo ndio sasa tutatengeneza mambo ya mahindi yetu. We have to package our products. We have to value add. Otherwise tutaenda tu tukiishi maisha nenda rudi, nenda kila siku. Mambo ya maziwa. Onyesha mimi maziwa ambayo iko kwa packet na nikuletee maziwa inaletwa na kikombe. Gani iko na value? Ni gani bei gani? Si iko ya na packet.
Kweli.
So tunataka tu package maziwa yetu. Na tuandike hapo juu Uasin Gishu, ama Ziwa, ama Kaptagat, ama Ainabkoi, kitu kama hiyo. Ni vizuri sana ukiona maziwa yako ikipelekwa all the way to Nairobi kununuliwa. Hata mtu ya Uasin Gishu anasema, "Nataka ile unga ya Uasin Gishu, ile maziwa ya Uasin Gishu," you feel very good.
Kweli.
Ukienda county kama Meru, Meru saizi wako na kitu inaitwa Meru Milk. Ameru, inaitwa Ameru Milk. Haya, Makueni mahali inaongozwa na Professor Kivutha Kibwana, His Excellency Kivutha Kibwana. Saa hizi wamefanya value addition kwa mambo ya fruits. There was a time ungeweza ona mangoes hapa Eldoret na na malori na tupo hapo mpaka inaoza na unashindwa utafanyia nini. Huwezi tembea Eldoret kama utaona hizo mangoes. Hakuna. Kwa sababu alikuja na machine ama factory ya kutafuta, inaitwa nini hiyo, kutoa juice. Eh? Sasa wanatengeneza juice na wamepata market nje. Eh? Wamepata market nje. Haya, maziwa yao hata haifiki, inakuishia Mlolongo. Unajua mahali Mlolongo iko Nairobi?
Kweli, Nairobi.
Eh? Mtu akiona maziwa yake imeandikwa sijui nini Katosweni ama majina kama ya kwao, huyo haiwezi fika huko.
Anachukua.
So when we value add, let me tell you, tumejiboresha kwanza kiuchumi. Pesa itaenda juu, mkulima atapata incentive, atasikia nimechungwa, alafu mkulima ya mahindi 100 atasikia nimechungwa. Hapo ndio itatusaidia tuendelee mbele. Ya pili, kuna suala ya vijana.
Kweli.
Vijana, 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 vijana. Unajua Kenya tuko na universities karibu 50, both private and public universities. Na every year tunakuwa na graduation.
Kweli.
Na kama university moja ina graduate watu zaidi ya 5,000. Hebu piga mara 5,000 kwa universities 50. Hao watu ni wangapi? It's over 200,000.
Kweli.
Hao watoto wanaenda wapi na madegree? Kuna sasa mambo ya TVETs, mambo ya polytechnics, mashule ya mazahanati. Tunauliza, hao watu kutoka watakuja kufanya nini? The challenge of unemployment in Kenya imekuwa a big issue. Mpaka serikali kuu nao hawalali. Na sisi ya kaunti tunafariji tu.
Kweli.
So maono ambayo niko nayo kwa wanafunzi wetu ni kwamba haukuenda tu shule ndio uajiriwe. Tumia hiyo akili yenye uko naye kujitafutia riziki ya kila siku. Huwa naona vijana natembeanga na hawa. Kuna mmoja alifanya Moi, alisomea Eldoret University. Aka graduate na literature, something with literature, eh? English literature. Sasa anauza maragwe. And he's making more money kwa maragwe kuliko hata kwa kusimama kwa darasa. Bachelor of Education, English Literature. Sasa saa hii ni kukuwa innovative, kuuliza akili, hii akili yangu ambayo niko nayo, what else can I do apart from?
Kweli.
Kuna mmoja alisomea computer science. Saa hizi jamaa anauza viazi and he's making good money. So ni kutafuta tu vijana na kureorient mawazo yao, kuambia kando na hii elimu umesomea, there is kitu ingine unaweza fanya. Ingine ni kusema kweli umesoma. Nilikuwa naona kwa social media mahali kijana amepiga picha degree yake ya certificate ya Bachelor of Soil Science. Na amesema siku ile nitakufa, hakikisha mmenizika na hii kitu because haikunisaidia. That is the frustration that a young man has. The young man of today mwenye ameenda shule. Kuna mtu anaomba kazi hata kama ako 40 years, 50, and almost 50 years na anaomba kazi. Na hapo ni mahali pa kuretire. So you wonder what is this? So kwa mambo ya vijana wetu tunataka tuwasaidie. Mambo ya TVET na technical institutions. Umesomea plumbing for example. Swali yao kubwa ni kwamba nimemaliza sasa, hakuna capital. Kwa hiyo serikali ya B ambayo inakuja, baada ya kuongea na ma MCAs kwa sababu wao ndio wanashughulika na mambo ya kupitisha sheria, tutafutie hao watoto pesa ya kuanzisha biashara zao, kuboresha mabiashara yao. Ukisikia kitu inaitwa wheelbarrownomics, umesikia kitu kama hiyo? Ya siku hizi hiyo. Tunasema tupatie nguvu ile mtu ya chini atafute pesa. Ile mtu anaitwa mama mboga, ni nini anahitaji sana? Anahitaji capital kidogo, aongeze stock yake.
Stock.
Anahitaji environment mzuri, mahali anaweza kuchunga kazi yake.
Okay.
Kando na hiyo, hawa vijana ambao wamesoma, Wakikuwa equipped na skills, hizo skills ndio zinakuja kuleta mapato kwao. Tafutia hawa njia, tafutia hawa miradi, tafutia hawa sana sana capital ya kuanzisha hii kitu.
Okay.
Kuna wengine ambaye najulikana sana kwa youth empowerment mimi, na kuna njia mingi ambayo watoto wetu wanaweza kufanikiwa. I started a program inaitwa Reroute program sometimes back, kwamba umemaliza shule sasa, si utafute njia ingine, iko nchi ingine unaweza enda kuongeza masomo ama kwenda kufanya kibarua. Ndio unapata watoto wa saizi wako Australia, Canada, America, hiyo tunafunguliwa njia ya kwenda kuongeza, kuboresha maisha yao.
Okay. Labda naona mwelekezi wangu ananiambia muda wa kwetu unakwenda sana. Nimesalia na dakika 2, Mheshimiwa Jonathan Bii. Labda nikupatie dakika moja uweze kuzungumzia swala la BBI kidogo, alafu utoe kauli ya mwisho tunapomalizia tafadhali.
Ya kwamba kwanza Kenya saizi tuna debate kubwa sana ya BBI. Na tunajua historia ya BBI ilianzia wapi. After uchaguzi ya 2017 kukakuwa na tension kidogo, watu wawili wakasalamiana. Sisi si wote. Ngapi?
Wawili.
Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa Raila Odinga. Na vitu ambavyo walijadiliia ni kwamba tunataka umoja na usawa kwa nchi yetu ya Kenya. Na tulikuwa tunangoja kitu kingine hatujawahi kusikia, lakini tuona tumewahi sikia mambo haya. So mambo ya BBI, Building Bridges Initiative, imekuwa swala kubwa. Na unajua sisi natoka Uasin Gishu. Uasin Gishu ni mahali naibu ya rais ni kinara kwa siasa. Na tunaenda sana sana na mawazo yake. Tumesema hii kitu iende mahali inataka. Nataka kwenda left, iende right, iende mahali inataka. Lakini swala nyeti ni nini iko kwa hii kitu ambayo inafaidi mimi, inafaidi mkulima, inafaidi mwanafunzi, inafaidi nani? Na tukipata kwamba hakuna kitu yenye inanifaidi hapa, uko na right ya kusema ndio ama hapana. Kwa mambo ya BBI, mimi nasema hivi, kama kutakuwa na referendum, tusiulize tu vote yes or vote no. Weka contentious issues ambayo tungetaka mimi niangazie. Niseme, ninakubali hii, sikubali hii, nakubali hii, sikubali hii, ili tusipige tu wholesale. Na kwa sababu muda huu imefika, nataka niseme hivi. Sisi kama Wakenya, amani yetu ni ya maana, especially our unity. Hii nchi iende mahali inaenda. So unaona saizi vile Kenya imekaa, umaskini haiulizwi wewe ni kabila gani, ama haiulizwi umesoma mpaka wapi. Hiyo kitu hakuna sura. So, kuna class sasa imekuja. So those of us wenye tuna struggle na maisha, tukuje juu kama watu wengine, tunashikana kimawazo.
Kweli.
Lakini tusisumbuane. Kuna swala ya madynasties na mahustlers. Lakini nasema, the all the hustlers wanasema, when are we also going to succeed like other people? Hao watu washikane. Wakuje na mawazo yao ya kusurvive kwa hii Kenya. Yes.
Okay. Asante sana, ni mengi sana. Huyu ni Mheshimiwa Jonathan Bii, anasema kwamba mwaka 2022 atakuwa anarejea kwako wewe mkazi wa Uasin Gishu kuweza kudai na kuitisha na kuomba kwamba uweze kumchagua awe gavana mwaka 2022. Anasema kwamba aliyeanzisha gavana wa sasa anaamini kwamba akiachiwa basi atayamaliza. Je, ni kweli atakuwa anakuja kwenu? Mtakuwa na fursa ya kuweza kuamua. Atakuwa anarudi hapa, mpenzi mtazamaji, atueleze zaidi na mipango ambayo ako nayo. Kutoka kwangu Ivan Vodoi, sina la ziada. Jukwaa la Gumzo limefika mwisho. Bye bye for now.